Bwana wangu na Mungu wangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu wapendwa sana, tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Tomaso Mtume, aliyekuwa ni mmojawapo wa wale mitume 12. Kuna machache anayotufundisha juu ya imani na mashaka. Tomaso anatufundisha kuwa safari ya imani sio bila changamoto. Mara nyingine tunaweza kuwa na mashaka, lakini Yesu hakatalii mashaka yetu, bali hutualika kumkaribia na kutambua uwepo wake halisi katika maisha yetu ya kila siku, yawe maisha ya familia, yawe maisha ya kibiashara, shughuli mbalimbali. Kuna muda tunakuwa pengine na mashaka. Hata katika wito wangu mimi kama padre, kuna muda nakuwa na mashaka, hivi wito wangu ni wa kweli? Ni wito sahihi? Lakini hapo hapo Yesu anaingilia na kuonyesha kwamba ni sahihi. Kwa safari ya imani yetu ni safari tunakutana na mashaka mara kwa mara. Yesu anamwendea Tomaso binafsi na kumruhusu kugusa majeraha yake. Hii inaonyesha kuwa Kristo yuko tayari kujibu hitaji la kila mmoja wetu kwa namna yake pekee. Kwa namna yake pekee. Na tunaambiwa siku ya kwanza Tomaso hakuwepo, wakamwambia wenzake, hakukubali. Lakini baada ya siku 8 wakiwa wamekutanika tena kama jumuiya wa Kristo wakisali siku ya ufufuko wa Bwana, akatokea tena Yesu, wakati huu Tomaso akiwepo. Yesu ni rahisi kukutana naye tukisali pamoja kama jumuiya. Kama jumuiya tukikaa pamoja, ndipo Yesu anapojitokeza mara nyingi na kumwambia kwamba heri wale wasioona wakasadiki. Tunahimizwa kuamini hata kama hatumuoni Yesu kwa macho ya mwili, kwani imani yetu imejengwa juu ya ushuhuda wa mitume na mafundisho ya kanisa. Kristo tumaini letu. Tomaso thibitisha kuwa mashaka si mwisho wa imani, bali ni mlango wa kukutana kwa dhati na Kristo. Ukweli wa mashaka katika safari ya kiroho, Tomaso anafundisha kwa mfano kwamba tuna imani yetu inakuwa kwa kuanzia na mashaka kwanza. Hata Yohane Mbatizaji aliwatuma wanafunzi wake kwenda kumuuliza Yesu, hivi wewe ni yeye yule anayekuja ama tumsubirie mwingine? Na tunajua kabisa kwamba Yohane Mbatizaji alikuwa na imani kubwa. Imani inayojengwa baada ya mashaka ni imara kweli. Na Tomaso alikuwa na imani kweli kiasi kwamba alipeleka habari njema mpaka India huko mbali. Yesu hutuvumilia pia tunapotia mashaka. Wito wetu kuwa mashahidi wa imani kwa matendo pia. Tunaalikwa pia kuamini hata tusipoona. Tomaso anatufundisha kwamba Yesu yupo nasi katika Ekaristi, masakramenti, neno lake na katika jirani zetu. Inasadikiwa kuwa Tomaso alihubiri Injili huko mashariki, hasa India. Hadi leo Wakristo wa Siro Malabar huko India wanamchukulia Tomaso kama mwanzilishi wa imani yao. Inasemekana aliuawa shahidi huko Chennai, Madrasi, India. Ndugu zangu, kwa kumalizia tafakari yetu, kuna hadithi ya sungura alfajiri, asubuhi mapema, aliyepoteza njia akapita katika mji wa watu. Katika mji wa watu, baadhi ya watu walifuga mbwa. Basi baadhi ya mbwa waliomuona yule sungura wakamfukuza, wakaendelea kumfukuza. Kuna baadhi ya mbwa hawakuona, ila wakasikia wenzao wanabweka na wenyewe wakaandamana. Basi walipoendelea kumfukuza yule sungura kwa hatua ndefu, wale ambao hawakuona wakajiuliza, tunakimbia tunafukuza nini? Mbona tuoni kitu? Basi wakadhoofika wakarudi nyuma, ila wale waliomuona wakaimarika Wakaendelea kumfukuza sungura mpaka walipompata. Tumsifu Yesu Kristo. Tomaso anatufundisha kuwa imani halisi haikwepi mashaka, bali huvuka kupitia kwao kwa msaada wa Kristo. Leo tuombe neema ya kuamini hata tusipoona na kuwa mashahidi hodari wa imani yetu kama Mtume Tomaso. Tumsifu Yesu Kristo.